Shalom, Bwana asifiwe sana. Ninakaribisha katika platform hii ya madhabahu ya Upanga wa Moto. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye TV yetu ya Upanga wa Moto, tunakuomba upate kushare, kulike na kucomment. Pia usisite kututumia ujumbe mfupi wa maandishi, na kuna namba ziko mahali hapo, unaweza kutupigia upate kuwasiliana na nabii moja kwa moja. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Aliyeko mbele yako sasa ni Nabii John. Mchana wa leo au siku ya leo nimekuja kwako ili nipate kuzungumza na wewe mambo kadha wa kadha. Jambo ambalo nataka niliweke sawa siku ya leo na kulizungumzia kwako ni kwamba nahitaji nizungumzie habari ya nguvu ya unabii. Mara nyingi sana unakuwa unasikia watu wanatembea hapa na hapa wakiwa wanatafuta namna ya kupata jumbe za kimungu kupitia watumishi wa Mungu ambao wanaitwa manabii. Leo nahitaji nizungumze nguvu ya unabii. Lakini kabla sijazungumza habari ya nguvu ya unabii, nahitaji nizungumze kwa habari ya, nifafanue kwa habari ya unabii na ni nani anayekuwa amebeba unabii. Unabii ni ujumbe ambao unakuja kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu. Au ni ufunuo unaotoka kwa Mungu, ni ujumbe unaoongozwa na Roho Mtakatifu kuja kwa mtu au kuja kwa watu, au ni ujumbe ambao, au ni ufunuo ambao umetoka kwa Mungu. Biblia inasema kwamba manabii walisema yaliyotoka kwa Mungu, yaani manabii walizungumza yaliyotoka kwa Mungu, kwamba hakuna lolote ambalo lilizungumzwa na manabii, kwa sababu huwezi kumuona nabii bila kuwepo unabii. Huwezi kumuita mtu ni nabii mpaka uwepo unabii. It means unabii ndio unambeba nabii. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kumi na sura ya Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 hadi mstari wa 21, Biblia inasema, kwa kuwa kwanza mnajua kwamba hakuna unabii wa andiko unaotokana na fasiri yoyote ya kibinafsi, kwa maana unabii haukuletwa wakati wowote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walisema yaliyotoka kwa Mungu kama walivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona kwamba unabii ili uwepo lazima pale pawepo na Roho wa Mungu. Unabii ili uwepo lazima sehemu ile pawepo na Roho wa Mungu. Au ili awepo nabii lazima huyo nabii awe anaongozwa na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Sasa umeshapata jibu kwamba ili ukutane na nabii lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako na akuongoze kwenda kukutana na yule nabii, au nabii aongozwe na Roho Mtakatifu kuja kwako. Ndiyo maana unaona watu wengi sana wanawakimbilia manabii ili wapate kuzungumza nao, ili manabii wapate kuzungumza kwa habari ya maisha yao. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 14, 18, sorry, 3:18, Matendo ya Mitume inasema, lakini kwa njia hiyo Mungu ametimiza mambo aliyoyatangaza mapema kupitia kinywa cha manabii wote kwamba Kristo wake angeteseka. Bwana asifiwe sana. Kumbe hata Yesu mwenyewe hakuja ni mpaka maneno ya kinabii yametimizwa au yametamkwa, kwa sababu Yesu mwenyewe alipokuja tayari wako manabii walipewa ujumbe kwamba kuna mtu atazaliwa na huyu mtu atakuwa 1 2 3. It means nabii aliwekwa ili apate kutangaza ujio wa Yesu Kristo.
Sasa hawa manabii walipataje ujumbe kutoka kwa Mungu? Kwa sababu kuna watu wengi wanauliza, sasa kama manabii walikuwepo zamani, manabii sasa hivi hawapo? Hapana, nataka nikwambie kitu kwamba mpaka saa hii manabii wapo. Mungu alitumia njia kadha wa kadha ili apate kuwapatia manabii ujumbe. Nimekwambia huwezi kumpata nabii ni mpaka uwepo unabii. Mungu alitumia njia ya maandishi. Mungu alitumia njia ya maandishi. Mungu alitumia njia hii ili apate kupenyeza jumbe kwa hao watu. Kumbuka nitakuja kuelezea nabii ni mtu wa namna gani. Je, ni kila mmoja anaweza kuwa nabii? Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa 18 Biblia inazungumza. Sasa mara tu alipomaliza kuzungumza naye kwenye mlima Sinai, alimpa Musa mabamba mawili ya ushahidi, mabamba ya mawe yaliyoandikwa kwa kidole cha Mungu. Unaweza kuona kwamba haya mabamba au tunasema kama vipande vya mawe, sio Musa aliandika pale, ila ni Mungu aliandika kwa kidole chake akampea Musa. Kwa nini Musa anapewa? It means Musa ndani yake alikuwa na mafuta tayari ya kinabii au mafuta ya unabii. Hivyo huwezi kupokea unabii ni mpaka uwe na mafuta ya kinabii au uwe umechaguliwa na Mungu mwenyewe. Pia Mungu aliweza kuzungumza na malaika na manabii au anaweza kuzungumza na manabii au watu wanaoitwa manabii kupitia malaika. Kwa mfano, Mungu alitumia malaika kumletea Musa ujumbe ambao alipaswa kumpelekea Farao. Mungu alimtumia Musa ujumbe kupitia malaika. Kitabu unasema nabii unazungumza nini? Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 2 hadi wa 4, 3 Kutoka 2 hadi 4. Biblia inasema kitu kingine hapa kwamba kisha malaika wa Yehova au malaika wa Mungu akamtokea katika mwali wa moto katika kichaka, katikati ya kichaka cha miiba. Musa alipoendelea kutazama, aliona kwamba kichaka hicho cha miiba kilikuwa kikiwaka moto, lakini hakikuteketea. Basi Musa akasema, nitaenda kuchunguza au nitaenda kuona jambo hili la ajabu, nione kwa nini kichaka kile cha miiba hakiteketei. Bwana asifiwe sana. Hapa Mungu alimtokea Musa kwa njia ya malaika, lakini huyu malaika anajifunua katikati ya kichaka kwa njia ya moto. Lakini Musa anaazimia kusema kwamba nitaenda, nitasogea pale palipo na kichaka, nione, nitazame haya maono ni ya namna gani, kwa sababu kichaka sasa kinawaka moto lakini hakiteketei. Lakini kichaka kuwaka moto na hakiteketei, kuna jambo Mungu alikuwa analiongea na Musa mahali pale. Wakati ambapo Musa anatafuta kwenda kuangalia hicho kichaka, maneno yakaanza kumjilia Musa, au Mungu akaanza kuongea na Musa kupitia yule malaika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu akaanza kuzungumza na Musa kupitia yule malaika, yani sauti ikaja kwa Musa. Mungu alimuongoza malaika amwambie mtu maneno hususan ya kuandika, kama alivyofanya alipomwambia Musa hivi: jiandikie maneno haya kwa sababu ninafanya agano pamoja nawe na Israeli kupatana na maneno haya. Sasa hapa tunaweza kuona kitu kingine. Mungu anamwambia Musa aandike haya maneno. Mungu anamwambia Musa, yani Musa anapaswa aandike maneno ambayo Mungu tayari anamwambia. Lakini huko mwanzo tumeona Mungu ameandika mwenyewe, amempa Musa maneno. Lakini saa hii Mungu anamwambia Musa aandike yale maneno ambayo tayari Mungu anayasema kwa Musa, ayaandike, kwa sababu yale maneno yalikuwa yamelibeba agano kati yake Musa na Mungu mwenyewe. Lakini Mungu anaweza kuongea na hawa watu au manabii kupitia maono.
Nyakati nyingine manabii walipokea maono. Walipokea maono. Manabii walipokea maono. Haya maono yanaweza kuwa yanakuja kwa njia ya huyo mtu amelala, au anaweza kuwa macho kabisa akawa anapokea maono. Yaani mtu anaweza kuuliza, sasa mtu ukiwa macho alafu unapokea maono, hii inaashiria nini? Kitabu cha Isaya 1:1 anazungumza. Kitabu cha Isaya 1:1 anazungumza. Twende tukasome pale maono haya, maono ambayo Isaya mwana wa Amozi aliona kuhusu Yuda na Yerusalemu katika siku za Uzia, Yotham, Ahazia na Hezekia wafalme wa Yuda. Unaweza kuona kwamba Isaya mwenyewe Mungu alizungumza naye kupitia nini? Maono. Yaani huyu mtu alikuwa ajalala. Alikuwa ajalala, anaweza kuona vitu wazi wazi, anaona taarifa inayotoka kwa Mungu wazi wazi. Kitabu cha Habakuki 1:1 anasema tangazo ambalo nabii Habakuki alipokea katika maono. Unaona kwamba hata Habakuki mwenyewe Mungu alimjilia katika maono, alisema naye wazi wazi, alizungumza naye moja kwa moja, huyu akiwa anatazama, Mungu aliweza kuzungumza naye. Maono mengine yalikuwa halisi kabisa kwamba wahusika waliyashiriki au waliyaona moja kwa moja, yalikuwa wazi. Manabii wanaweza kuona vitu wazi bila kuota, yani wakaona vitu wazi kabisa, wazi kabisa. Nabii anaweza kuona kitu wazi kabisa. Kitabu cha Luka 9:28 hadi 36. Luka 9, tuende tukasome pale. Luka 9:28 36. Kwa hakika karibu siku 8 baada ya Yesu kusema maneno hayo, alienda mlima na Petro na Yohana na Yakobo ili kusali. Alipokuwa akisali, uso wake ukabadilika, mavazi yake yakawa meupe na kuanza kumetameta. Na tazama, wanaume wawili walikuwa wakizungumza naye, walikuwa Musa na Eliya. Walitokea wakiwa na utukufu na wakaanza kuongea naye kuhusu kuondoka kwake ambapo kungetimizwa huko Yerusalemu. Petro na wenzake walikuwa wamelemewa sana na usingizi, lakini walipoamka kabisa waliona utukufu wa Yesu na wanaume wawili waliokuwa wamesimama pamoja naye. Wale wanaume wawili walipokuwa wakiondoka, Petro akamwambia Yesu, Mwalimu, ni vizuri sisi tuwe hapa, basi tutasimamisha mahema matatu, moja lako, moja la Musa, moja la Eliya. Hakujua alichokisema, lakini alipokuwa akisema mambo hayo, wingu likatokea na kuanza kuwafunika. Walipokuwa wakifunikwa na wingu wakaogopa. Kisha sauti ikasikika katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa aliyechaguliwa, msikilizeni. Walipokuwa wakisikia ile sauti, wakamwona Yesu akiwa peke yake, lakini wakakaa kimya. Na katika siku hizo zote hawakumwambia mtu yoyote lolote kati ya mambo waliyoyaona. Unaweza kuona kwamba hawa Petro na Yohana na Yakobo wakiwa katika ule mlima wanaomba na Bwana Yesu, macho yao yalifunguka. Macho yao yalifunguka. Baada ya haya macho kufunguka, waliona kitu ambacho ni cha kushangaza kabisa. Waliona kwamba Yesu anapoenda mlimani, kumbe aende kuongea peke yake, kumbe asemi peke yake, kuna watu anasema nao, kuna watu anazungumza nao. Kwa sababu macho yao yalikuwa yamefunguka, waliweza kuongea na Yesu kwamba hapa tujenge mabanda matatu au mahema matatu, moja lako, moja la Musa na moja la Eliya, kwa sababu maono yao walimuona Musa na Eliya wakiwa wanazungumza na Bwana Yesu.
Lakini katika hali ya kawaida ya macho ya mwili na nyama, wale watu walikuwa hawapo. Ndiyo maana lile wingu lilipoondoka tu, lile wingu lilipoondoka hawakuona mtu yoyote. Bwana asifiwe sana. Hawakuona mtu yoyote kwa sababu walichokuwa wanakiona ni maono, na yale maono yalikuwa ni kweli kabisa, yalikuwa ni wazi kabisa, yalikuwa ni hakika kabisa. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo 1:10-17 Biblia inasema, kwa mwongozo wa Roho nilikuwa katika siku ya Bwana, nami nikasikia nyuma yangu sauti yenye nguvu kama ya tarumbeta ikisema, yale unayoyaona yaandike. Hapa huyu Yohana kuna mambo alikuwa anayaona wazi wazi. Tunaweza kuona kwamba hapa ninacho kiongelea kwamba hawa manabii wanawezaje kupokea unabii. Nimesema kitu cha kwanza ni kupitia maandishi, kupitia malaika, kupitia maono, lakini Mungu anaweza kuzitumia akili zao. Mungu anaweza kuongoza akili za nabii au za hao watu wapate kufanya vitu kwa niaba yake. Niambia mtumishi, unaongelea kitu gani? Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16, Biblia inasema kila andiko limeongozwa na Roho wa Mungu, nalo ni lenye faida kwa kufundisha, kwa kukaripia, kwa kunyoosha mambo, kwa kutia nidhamu katika uadilifu. Unaweza kuona kwamba ni kweli au watu wanaweza wakawa wanafanya vitu au wanaongea vitu kwa akili zao, lakini tayari kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yao, kila wanachokiongea, kila wanachokifanya, kila wanachokiandika tayari kipo katika mwongozo wa Roho Mtakatifu. Je, nyakati zote unabii unahusisha kutabiri wakati ujao? Jibu ni hapana. Hapana, hapana. Nabii atabiri tu mambo yanayokuja, bali nabii anaweza kuongea mambo yaliyopo. Unabii wa Biblia hautabiri tu kuhusu mambo ya wakati ujao. Hapana. Au nabii unaokuja kwa mtu hautabiri tu kwa mambo yajayo. Hata hivyo, ujumbe mwingi kutoka kwa Mungu unahusiana na wakati ujao, hata ikiwa si moja kwa moja. Kwa mfano, manabii wa Mungu walionya wa Israeli, waliwaonya sana kwa mambo yanayokuja na kwa mambo yaliyopo, kwa mambo yaliyopo, mambo yaliyokuja na mambo yatakayokuja kufanyika, walionya. Hivyo nabii hahusiani tu na mambo yajayo, bali na haya yaliyopo. Bwana asifiwe sana. Kuna mifano mingi kabisa kwenye Biblia ambayo imeandika habari ya unabii. Mifano mingi sana, mifano mingi sana. Kwa mfano kitabu cha Waamuzi 6:6-10 anasema, basi Wamidiani wakawafanya Waisraeli kuwa maskini sana, nao Waisraeli wakamlilia Bwana awasaidie. Waisraeli walipomlilia Bwana awasaidie kwa sababu ya Wamidiani, Mungu aliwaletea Waisraeli nabii ambaye aliwaambia hivi. Mungu wa Israeli anasema, niliwatoa Misri kutoka katika nyumba ya utumwa, nikawaokoa kutoka mikononi mwa Wamisri na mikononi mwa wote waliowakandamiza, na kuwafukuza mbele yenu na kuwapa ninyi nchi yao. Sasa acha tu nizungumze na wewe hapa kitu ambacho Mungu anakizungumza au Biblia inachokizungumzia. Baada ya hao watu kuomba sana, baada ya watu kulia sana, baada ya watu kumtafuta Mungu, Mungu hakuwajibu wao, ila Mungu alimtafuta mtu katikati yao kama nabii ambaye atasema kwa niaba ya Mungu. Ndio unaweza kuwa unaomba sana usiku na mchana, unalia sana usiku na mchana. Je, ni nani aliyetumwa katikati yao? Nani aliyetumwa kwenye familia yako? Nani aliyetumwa kwenye maisha yako ili apate kuzungumza na wewe kwa habari ya hayo unayoyapitia? Nataka nikwambie, yuko nabii ambaye ameachiliwa wakati huu. Yamkini yuko karibu yako, haujui, lakini yuko nabii ametumwa ili apate kuzungumza kwa habari ya maisha yako. Mungu akamtuma nani? Nabii ili apate kuambia, awaambie nini?
Awaambie yale Mungu anayotaka hao watu wafanye. Wakati ambao Yesu alizungumza na mwanamke Msamaria, alifunua mambo kuhusu maisha ya yule mwanamke, aliyafunua kabisa. Akamwambia kitabu cha Yohana 4:17-19. Biblia inazungumza nini? Mwanamke huyo akajibu, sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli kwamba huna mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano. Umekuwa na wanaume watano, na mwanaume uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, ninaona kwamba wewe u nabii. Tazama, baada ya tu yule mwanamke kufichuliwa mambo yake ya ndani, mambo ya siri, alitambua ya kwamba anayeweza kuyaona haya sio mtu wa kawaida, ila ni mtu mwenye roho wa Mungu, kwa sababu huyu mwanamke mara nyingi amekuwa anaficha zile siri za ndani. Nabii anaweza kuona yaliyofichika. Nabii anaweza kuona yaliyofichika au yaliyofichwa muda mrefu, yanayoleta madhara, yanayoleta madhara, yanayoleta faida, yanayoleta laana. Nabii anaweza kuyaona. Siku moja, wakati mmoja wa kesi ya Bwana Yesu, maadui wake walienda kumfunika uso, wakampiga, kisha wakamwambia, toa unabii. Kitabu cha Luka 22, acha tukasome hapo. 22:65. Acha tukasome pale. Nini walichokuwa nakizungumza? Sasa wale wanaume waliokuwa wamemkamata Yesu wakaanza kumdhihaki na kumpiga. Na baada ya kumfunika uso wakasema, wakawa wakisema, toa unabii, ni nani aliyekupiga? Unaweza kuona hawa watu walikuwa wanajua kwamba Yesu ndani yake yuko unabii, yuko Roho wa Mungu, yuko Roho Mtakatifu. Ndani ya Bwana Yesu yuko Roho Mtakatifu. Ndani ya Yesu yuko Roho Mtakatifu. Hivyo sasa wakamfunika uso. Nini maana ya kumfunika uso? Walipokuwa wamemfunika uso, waliamini ya kwamba macho yake tu ndo anaweza kuona. Nataka tu niwaambie, Roho Mtakatifu haoni kwa kupitia tu macho, kwa sababu Roho Mtakatifu sio mwanadamu. Roho Mtakatifu ameifunika nafsi nzima ya mwili wa mwanadamu. Ameifunika nafsi nzima ya mwili wa mwanadamu. So mpendwa mtazamaji, katika chaneli hii na TV hii ya Upanga wa Moto, unayenitazama sasa hivi, unayenisikiliza sasa hivi, huyu anayeongea mbele yako ni Nabii John, Nabii John ambaye anasimamia makanisa au kanisa au huduma ya Upanga wa Moto. Nataka niseme na wewe, katika maisha unayoyapitia yote, katika hali yoyote unayoipitia, unamhitaji nabii kwenye maisha yako. Unamhitaji nabii kabisa kabisa kwenye maisha yako. Unahitaji nabii wa kusema yale yanayokusibu. Unahitaji nabii atakayekuambia ni nini kinaenda kutokea. Unahitaji nabii atakayekuambia ni nini ufanye. Unahitaji nabii atakayehakikisha, atakayekuhakikishia kwamba kweli imani yako iko mbele za Mungu. Sasa nizungumzie kwa uchache sana. Nini maana ya nabii? Nabii ni nani? Nabii ni mtu aliyeitwa, ni mtu aliyeteuliwa, ni mtu aliyeteuliwa. Nabii ni mtu aliyeteuliwa na Mungu ili apate kuibeba sauti ya Mungu. Na Mungu huwa anachagua mtu kati ya watu ili apate kusimama mbele za watu. Yaani Mungu apate kusimama mbele za watu, lazima pawepo na mtu. Lazima pawepo na mtu. Watu wa Mungu wanapochaguliwa huwa wamebeba neema kuu ya kimbingu, na hii huwapelekea kuwaza kama Mungu. Wanaweza kuwaza kama Mungu, wanaweza kutembea kama Mungu, wanaweza kufikiria kama Mungu, wanaweza kufanya kama Mungu. Je, ni wote wanaweza kutembea kama hivi? Jibu ni hapana, sio wote wanaweza kufanya hivyo. Hivyo wanadamu wanapowaona hawawaoni wao, yani hawaoni kwamba huyu ni mwanadamu, ila mwanadamu anapaswa kumuona, au wewe unapaswa kumuona yule mtu wa Mungu Kwamba ndani yake yuko Mungu anayetembea au Mungu anayesema. Unapomtafuta Mungu, yeye huwa ana kasoro au huwa ana namna anamleta mtu au anamtuma mtu ili apate kuja kusema na wewe. Mungu huwa anamtuma mtu au anatuma watu ili wapate kuja kusema na wewe. Hivyo watu wa Mungu wamebeba sauti ya Mungu. Yaani watu wa Mungu wamebeba sauti ya Mungu. Narudia tena, watu wa Mungu wamebeba sauti ya Mungu. Yaani nabii anaweza kutabiri nyakati zilizopo, nyakati zilizopita, nyakati zijazo na nyakati zilizobeba mwendelezo. Hapa namaanisha nini? Mungu anaweza kumwambia nabii kitu ambacho kipo leo, kitaendelea kesho, kitaendelea miaka inayokuja, kitaendelea na kitaendelea kuwepo. Jumbe hizi zote zinakuwa zimebeba maana halisi ya ujumbe wa Mungu kwa watu. Haya yote nayokuambia, nyakati zilizopo, zilizopita, zijazo na zilizobeba mwendelezo wa nyakati, ni kila ujumbe unakuwa umebeba uhalisia au umebeba ujumbe kabisa halisi unaotoka kwa Mungu. Hivyo jumbe hizi zote zina uwezo wa kubadilisha mazingira ya mtu, zikabadilisha maisha ya mtu, zikabadilisha akili ya mtu na zikauisha vipawa na karama za mtu. Na hii jumbe inaweza kubadilisha system nzima. Naongeza pale, ikabadilisha system nzima ya maisha ya yule mtu. Wapo wengi ambao wanatamani kuisikia sauti ya Mungu, wanatamani kusikia sauti ya Mungu ili wapate kuweza kubadilisha maisha wanayoishi. Wewe hapo unayenitazama sasa hivi unatamani kuisikia sauti ya Mungu, unahitaji kuisikia sauti ya Mungu, lakini mara nyingi sana umetafuta kuisikia sauti ya Mungu na huwezi. Nataka niseme na wewe, nataka nizungumze na wewe. Sio rahisi kuisikia sauti ya Mungu, ila ni rahisi kuisikia sauti ya Mungu. Kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 24 hadi 27. Taenda kusoma pale. Ni rahisi kuisikia sauti ya Mungu, lakini sio rahisi. Imani iliyobeba nguvu ya Mungu ndio inaweza kumpelekea mtu kuisikia sauti ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, unayetazama wakati huu, hii ni madhabahu ya Upanga wa Moto. Ninakukaribisha katika madhabahu hii ambapo Mungu anasema wazi wazi. Mungu anaongea wazi wazi. Mungu anaongea wazi wazi. Watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu wanainuliwa, watu wanabarikiwa. Ninakukaribisha na wewe upate kusogea katika madhabahu hii ya Upanga wa Moto ili upate kile ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako. Shalom, shalom. Bwana Yesu anakupenda na Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.